Baina ya yale. Hilo neno la Mungu likubariki. Hilo neno la Mungu likuokoe. Kuna msingi umewekwa. Hata kama haitoshani na ile ya kwanza, Mungu anasema amekutoa kwa utumwa. Utapiga kelele kwa sababu umetoka kwa utumwa. Na maisha yenu yabadilike. Na siku moja tutafanya harusi kama Gideon na Margaret. Na siku moja tutasomesha. Na siku moja tutapata kazi. Hilo neno la Mungu lijitetee lenyewe. Itakuwa makosa yangu sana kukaa chini kwa sababu sitaamka haraka tena. Nataka niende nikae, na siwezi kaa kama sijaruhusu mchungaji wa African Interior. Nimeona mama pamoja na mtu wa Mungu pia. Nataka wasalimie kwa kiwango changu hiki. Kisha nikikaa chini tuachilie MC waendelee na harusi. Yeah. Tuwashangilie sana. Yeah. Yeah. Angu zote. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Leo ni siku kuu kwa wanangu.
Amen.
Mungu amepatia msichana wangu bwana.
Yeah.
Kwa Mungu amepatia kijana wangu bibi.
Yeah.
Tuishangilie.
Amen.
Sina mengi, kwa majina ni Pastor Deborah Mwenje. Mimi ni rafiki ya Zedi.
Amen. Amen, mama.
Ninamjua.
Asante sana. Asante sana.
Hata ule baba yake mdogo ameoa mtoto wangu.
Amen.
Tuko Mungu awabariki.
Moja. Amen.
Amjambo. Amjambo tena. Mimi ni Mluya, nitasema Kiluya, si ndio?
Asante sana.
Kwangu majina ni kabla sijasahau, kulira lyanje bananganga Pastor Jane Omuyoyi. Na nindo mukambi wa Margaret Kisia. Ndino busangalo bukali, mu busangali bwe ikulu, obubirire sichero. Kulwokhubera mbu Margaret Kisia ni mulamu wanje. Margaret Kisia nomusangi wanje. Nakhana khanje kharura ingo khala khana khalayi khenungwe. Kachinda khate omusiani mulayi. Bwana Yesu asifiwe. Omusiani Gideon nasila khubukula Margaret ndamanya khale mukhaba khwamanyila mukhaba Rwanda ila. Kachile nimbola ndi nobusangali okhwicha mwarusi yabwe. Gideon yali omwana wanje Rwanda ila khubukananga mubukhala nende omusiani oliala ula. Mbula ninjichuye khusila. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye inde inyumba yenywe, Nyasaye chibakha mafura, bulamu bwenywe bube bulayi, mumetekhe mabira abo abenge. Bwana asifiwe. Mungu ambariki.
Tushangilie sana wachungaji.